Wakazi na wafanyabiashara katika soko la Msasani wameomba wakala barabara za mijini na vijijini manispaa ya Kinondoni kuikarabati barabara inaingia sokoni hapo ambayo imekuwa kero kwao kutokana na kuwa mbovu.
La pili, toka mimi nizaliwa hapa Msasani na hapa mimi ni kwetu, sije kuona hata siku moja kao likajengwa, hata siku hii, hata siku moja. Sasa tunafanya biashara kutoka tunatafuta riziki, tunafanya biashara sehemu gani? Hapa ndo nyumbani, si umeelewa eh? Lakini soko hapa nani ukalo hamna, watu wanafanya biashara, maji wanamwaga. Sisi wenyewe pia maji tunamwaga kutokana nani yani ule uangalizi wa soko na kusema mtu abebe jukumu la kuendesha ili soko hamna.
Ambia viongozi kuwa watutengenezee mtaro, lakini mtaro mpaka leo wenyewe hakuna, na pia mtaro wa kupita hapa sehemu hizi hakuna. Lakini siku zote hapa tunasema na tunachangia, kila siku tunachangia, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea sasa hivi kuhusu swala hili. Sasa imebaki tu imekuwa story tu hapa, maji machafu kwa yanahatarisha mazingira yetu, watoto pia wakija hapa mtihani mtupu. Hiyo ndio changamoto ambayo inatukuta sisi hapa.
Kwa hiyo tumeamua kutafuta vijana watatu waweze kutengeneza mfereji ili maji yaweze kupita. Hii ndio shida yetu. Naam.
Lakini mpaka imefikia hali hii, shida ni nini?
Ni maji ambayo yamesimama hapa. Tumejaribu kuomba msaada kwa viongozi watusaidie, hawa wanatupiga chenga. Kwa hiyo tumeamua kujitolea sisi wenyewe kutafuta vijana ili waweze kuteremsha mlima uliopo hapa ili maji yaweze kupita.